Okay, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Triple Media, naomba nikukaribishe katika kipindi cha My Choice. Lakini kama ndo kwanza unaanza kutufuatilia basi katika channel yetu ya Triple Media, unaweza kusema My Choice ni kitu gani? Wow. My Choice ni programu ambayo inawakutanisha watu na watu wengine, hususan katika swala zima la mapenzi. Yaani mwanamke ama mwanaume anatuma taarifa zake ama maombi yake ili aunganishwe na chaguo lake, yani za kama mwanamke ama mwanaume. Sasa ili uweze kuungana na kipindi cha My Choice, cha kwanza unatakiwa kuzingatia, unatakiwa uwe na umri usiopungua kuanzia miaka 21 kupanda juu. Hapo tunapokea maombi yako, lakini pia itakuwa njia rahisi ya wewe kukukutanisha basi na hilo chaguo lako. Lakini pia kitu kingine, wakati unatuma taarifa zako, zingatia hivi vitu ambavyo navitaja. Cha kwanza, zingatia jina lako. Baada ya kutaja jina lako, taja sehemu ambayo unatokea. Pia tutajie kazi yako ama ajira yako, umri ulionao, lakini pia sifa za mwanamke ambaye unamhitaji. Unamhitaji mwanamke awe wa namna gani, swala la umri, kwenye rangi, kwenye shepu, vote tunavizingatia kuhakikisha basi tunakuunganisha na yule ambaye umemchagua. Wengi tayari tumeshawaunganisha na machaguo yao. Kwa hiyo tunakusubiria wewe utume basi kwenye nambari yangu ya simu hiyo hapo ambayo inapita kwenye skrini yako kwa njia ya WhatsApp, sawa, nitakubali maombi yako, lakini kwa njia ya Instagram DM yangu napokea maombi yako, ila zingatia tu kwenye umri. Kama unamhitaji mwanamke kuanzia umri wa miaka 20 kushuka chini, tafadhali aturuhusu umri wa namna hiyo basi kuingia kwenye mahusiano ama kuingia kwenye ndoa. Lakini pia hata kwenye SMS za kawaida napokea maombi yako. So fanya kuchangamkia mchongo huu chap chap ili uweze kuunganishwa na yule ambaye unamhitaji. Jina langu ni Mish Mapenzi. Instagram utanipata kama Mish_mapenzi. Kwa hiyo hata kunifuata huko takuunganisha na chaguo lako. Sasa twende nikakutajie basi listi ya watu ambao leo niko nayo. Wao tayari basi wametuma maombi yao na mimi nayawasilisha kwako. Basi wewe utaselect yupi ambaye unamhitaji awe kwako ama liwe chaguo lako kwa siku ya leo. Pia naomba niwasisitize wale watu ambao tayari basi mmeshanitumia maombi yenu, ni vyema mkaja WhatsApp ili niweze kuwaunganisha, maana tayari mmeshachaguliwa. So twende zetu tukasikilize listi ya leo. Anasema naitwa Kulwa, kabila langu ni Msukuma, niko Dar es Salaam, nina umri wa miaka 25, lakini nahitaji mwanamke kuanzia umri wa miaka 22 mpaka 24 ambaye yuko tayari anicheki kwako ili uweze kuniunganisha naye. Mtu mwingine anasema naitwa Ramazani Mkazo, nina umri wa miaka 31, ni mjasiriamali, lakini pia nakaa Gomzi, nina urefu wangu wa futi 5 na inchi 5. Natafuta mwanamke ambaye ana umri kuanzia miaka 25 hadi 30, lakini pia anasema mimi ni mrefu na nahitaji mwanamke ambaye anatokea kwenye kabila lolote, lakini awe mfanyakazi ama mfanyabiashara, yote kwangu ni heri. Kwa hiyo kama umevutiwa na Bwana Ramazani, ni cheki WhatsApp nikuunganishe naye. Mtu mwingine anaitwa Ahmed Ali, nipo Zanzibar, dini yangu ni Muislamu, nina umri wa miaka 23. Nahitaji mchumba awe Mwarabu, awe Mrangi, vyote ambavyo navihitaji mwanamke awe hivyo, lakini pia anahitaji mwanamke awe mrefu na awe na tabia nzuri. Kwa hiyo kama una sifa hivi na vigezo hivi, ni cheki ni kuunganishe na Bwana Ahmed Ali. Lakini pia mtu mwingine anasema naitwa Ibrahimu, nina umri wa miaka 36, natokea Kenya. Kwa sasa nipo Katari, lakini natafuta mke awe na umri kuanzia miaka 28, kutokea nchi yoyote, niko tayari kuishi naye. Kwa mtu mwingine anaitwa Radhia, nina umri wa miaka 39, natafuta mchumba mwenye umri wa miaka 40 mpaka 45, lakini dini yangu ni Muislamu, ila hata akipatikana Mkristo awe tayari kuslimu, ya awe mfanyakazi au awe anajishughulisha na biashara yoyote, niko tayari kwa hali na mali kuishi naye. Kama una sifa na vigezo vya umri ambao Radhia ameutaja, takuunganisha naye kwa njia ya WhatsApp. Tukiendelea na kutaja listi ya watu ambao tayari wameshanitumia maombi yao, anaitwa Nabil Ibrahim, nina umri wa miaka 23, mjasiriamali. Nahitaji mchumba awe umbo namba 8, Awe mrefu na anayejua kufanya biashara, awe mtiifu, lakini pia kabila awe Mpare ama Mnyakyusa. Kwa hiyo kama una sifa hizi, changamkia mchongo huu. Anasema naitwa Liberatus Lwezaula, nina miaka 30. Kabila langu ni Muhaya, natokea Arusha, lakini nahitaji mwanamke awe mrefu na mweupe. Dini yangu ni Mkristo, lakini mwanamke awe na umri kuanzia miaka 22 mpaka 26. Kuhusu rangi, anasema nahitaji mwanamke awe na rangi yoyote, lakini pia awe anajishughulisha basi na kitu chochote. Anasema jina langu naitwa Magi kutoka Kenya, niko katika Kajiado, nafanya biashara ndogo ndogo, lakini nataka mwanaume wa kunisaidia katika swala zima la maisha, lakini pia awe mume wangu wa ndoa. Anasema nina umri wa kuanzia miaka 39, kwa hiyo nahitaji mwanaume ambaye ana umri kuanzia miaka 42 na kuendelea, lakini pia awe vizuri katika swala zima la kifinancial. Kwa hiyo kama uko vizuri, ni cheki ni kuunganishe na mwanamama basi kutokea nchini Kenya. Tukiwa tunaendelea na list yetu, anasema naitwa Tadei, nina umri wa miaka 30. Kabila langu ni Mnyaturu, lakini ni mjasiriamali. Nahitaji mwanamke asiyedanga, ila napatikana Ukonga, Dar es Salaam. Kwa atakayehitaji naomba uniunganishe naye. Kwa hiyo kama wewe sio mdangaji, nitakuunganisha na Bwana Tadei ambaye yuko Ukonga. Tukiendelea na list yetu, naitwa Salim Masudi na umri wa miaka 30, natokea Zanzibar. Dini yangu ni Muislamu. Nahitaji msichana mwenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 30. Awe na maji ya kunde katika swala zima la rangi, lakini kazi yangu mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kama yuko tayari na ameridhia na kazi yangu, naomba uniunganishe naye. Mtu mwingine anasema naitwa Vincent, natokea Manyara, mimi ni mkulima, lakini pia nina umri wa miaka 23, pia ni mfugaji, lakini nahitaji mwanamke ambaye anajishughulisha na biashara ama shughuli yoyote, asiwe mlevi, awe na elimu ngazi ya cheti, kabila lake awe Mnyakyusa ama Wanyasa. Kwa hiyo kama una sifa hizi, changamkia mchongo upate chaguo lako. Akaendelea tena kusema kabila lingine ambalo anahitaji mwanamke awe nalo, Wasukuma, Warombo, Wahehe na Waha ambao anavutiwa nao. Kwa hiyo fanya kunicheki nikupe chaguo lako. Mtu mwingine anasema anaitwa Frenki Chadigwa, ni bwana mifugo, mtu wa Tanga, nina umri wa miaka 42, nataka mwanamke Mmakonde ama Msambaa. Kwa hiyo kama wewe ni Mmakonde, Msambaa ama Mdigo, naweza nikakuunganisha na bwana Frenki Chadigwa ambaye anahitaji mwanamke wa kuishi naye katika swala zima la ndoa. Tukiendelea na listi yetu, anasema jina langu ni Malco Olivia, nyumbani kwetu ni Kongo Uvira, lakini nahitaji mwanamke ambaye naweza kujenga naye safari ndefu ya maisha. Mwanamke awe mweupe, awe msomi na mchapakazi, kabila lolote, ila umri kuanzia miaka 22 mpaka 23, ila kwa sasa nafanya kazi South Africa. Kwa hiyo kama unamhitaji bwana Malco, naweza nikakuunganisha naye. Mtu mwingine anasema anaitwa Jose Werema, umri wangu ni miaka 26. Kazi yangu ni ukopeshaji mikopo, niko mkoani Mbeya. Pia sifa za mwanamke ambaye namuhitaji, awe mwanamke mwenye kujitambua, kujielewa na mwenye imani na dini yake. Kwa atakayevutiwa na mimi anicheki ili uweze kuniunganisha naye. Anayetufungia listi yetu kwa siku ya leo anaitwa Joshi Asimwe. Kazi yangu ni injinia wa lori, lakini niko Kampala, Uganda, mzaliwa wa Jinja, umri wangu ni miaka 25. Nahitaji uniunganishe na mwanamke ambaye nitaweza kumuoa, lakini sifa za mwanamke, anahitaji mwanamke awe na rangi ya chocolate, lakini awe msomi na awe mnene kidogo. Kwa hiyo kama kuna mwanadada ambaye ana sifa hizi ambazo nimekutajia, naweza ukanicheki WhatsApp nikakuunganisha na bwana Joshi ambaye basi mnaweza mkaanza safari ya maisha. Na hii ndio ilikuwa list yetu katika kipindi cha My Choice kwa siku ya leo. Tayari watu wengi wameshaunganishwa na machaguo yao, na leo nimekutajia listi hii. I hope utapata muda kutafakari ni yupi katika listi hizi anakufaa basi, ili Muweze kujisogeza, maisha mengine yaendelee. Nicheki WhatsApp ili niweze kukuunganisha. Mimi naitwa Mish Mapenzi. Instagram utanipata kama mish_mapenzi. Ili kupata chaguo lako, zingatia vile vitu ambavyo nimekuambia. Ila onyo, kama umeoa tafadhali kaa mbali na kipindi hiki. Lakini pia kama wewe umri wako uko chini ya miaka 20, tafadhali usitutumie maombi yako kwa maana hatutoyasoma. Niseme weekend njema, bye bye.
Shoga yangu Tipa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe. Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power mpo, eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni. Hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
Na kuna namba mbili tu zinazopatikana.
Ndio.
Mbili tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu jamani. 0756. Upo tena nisikiza 0756. 52 35 64.
Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishaachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya.
Mambo ya Tipa poda.
Kwa kutumia Tipa Poda. Piga kelele kwa Tipa yake wewe.
Kwa Tipa poda yake wewe.